Kwa hiyo mnanipinga mimi ninachoongea. Ndio. Sasa kudadadeki, nimesema hivi, bakuli la kijani lijae.
Na sisi tunasema hivi, kula ya deki, bakuli la kijani lijae.
Aise, mimi nitakuja kuua mtu humo ndani.
Na sisi humu ndani tutakuja kuua mtu.
Kaa tu baba, kaa tu.
Baba, nini unafanya? Unafanya nini?
Mimi nikajua ndo taratibu wa Chief Malangalila unambusu.
Baba, mimi sijapenda, unanidhalilisha.
Oho, shajizalilisha. Aya, njooni mumsalimie chifu.
Hawafanani tabia, ndo maana kumbe kila mtoto ana wake mama. Wapo walokosa ajira wamesoma sana.
Tulieni. Tulieni. Karibu sana Chief Malangalila kwenye familia ya Mzee Kicheche. Sasa sisi kama familia tuna risala yetu ambayo tumeorodhesha matatizo na changamoto zote ambazo tunapitia. Changamoto ya kwanza Chifu Malangalila ni tuna uhaba wa sufuria. Tulikuwa tunaomba utununulie sufuria kubwa ambalo litatosha kupikia chakula cha familia nzima hapa nyumbani. Changamoto ya pili, sisi kama familia tulikuwa tuna wazo la kibiashara. Tulikuwa tunaomba chifu utufungulie mradi ambao utatufanya tutoke kwenye umaskini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba chifu utuchimbie bwawa la kufugia kambale. Na changamoto ya tatu, hapa kijijini kwetu chifu, tuna tatizo la mtandao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utununulie wifi. Changamoto ya nne, sisi kidogo tumeanza kujihusisha na masuala ya kilimo. Sasa unajua tumetoka mjini kidogo, mambo ya kulimalima sisi wenyewe hatuyawezi. Kwa tulikuwa tunataka utununulie trekta kubwa kwa ajili ya masuala ya kilimo. Ni hayo tu chifu.
Baba, umesahau kitu kimoja. Pabu.
Safi. Pabu tulisahau kuandika hapa, utufungulie pabu ili tumwagilie moyo familia Mzee Kicheche. Sasa chifu, hii ilikuwa risala ya matatizo ya familia nzima, ila kila mtu hapa na matatizo yake. Sasa shika kwanza huu na kuna wangu huu hapa. Aya, kila mmoja alete risala yake kwa mheshimiwa hapa.
Allah, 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 Allah. Wapo walokosa ajira wamesoma sana, walevi wachawi wanaodanga sana. Yeah. Mzee Kicheche huyo.
Umbo lako kama chungu, nikikuona na tabasamu. Mashavu yako kama nyanya chungu, huwa hayaniishi hamu. Oh, asante Mungu kwa kuniletea hii.
Endelea.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Oh, asante Mungu kwa kuniletea ndimu. Shombo zangu sasa zitakata kama mvua za msimu.
Kwa hiyo vijana wa kijijini ndio mnavyotongoza hivyo?
Kwani haujanielewa?
Sasa kaka wa kijijini, ukitaka kunimiliki mimi dada wa mjini, Kuna masharti yangu nataka utimize. Ukiweza kuniingizia kila siku 20,000 nitakufikiria.
Labda nikwambie kitu. Mimi nipo kama tunda aina ya fenesi. Huwa sina sifa nyingi sana, lakini naweza kujaza tumbo.
Wewe ukitaka kunipata mimi ni lazima utimize masharti yangu, sawa?
Sawa, lakini nahitaji muda zaidi kidogo ili kuna vitu ambavyo nikwambie unielewe.
20,000 kila siku.
Dada, we ni mwanamke mzuri kama kisamvu kibichi kilichoungwa na nazi, na mimi ndo mpishi. Mimi ni kijana mzuri, sio matapishi, na kama ukinikubali nitakuonga matikiti. Hauchomoi hiyo.
Kiukweli wewe ni mzuri sana na ni mwanamke ambaye umenivutia katika hichi kijiji. Tokea nimefika hapa nimeangalia wanawake wote, moyo wangu umedondoka kwako. Alafu mimi ni mwanaume ambaye napenda sana wanawake wembamba, hususani wewe hapo.
Tatizo la nyie vijana wa mjini huwa mnakuja kijijini kwa sababu ya kuharibu watoto wa kike na sio kuoa.
Mimi nakuahidi haitotokea kukuumiza. Nakupenda na sitotegemea jibu baya kutoka kwako kwa sababu itaniumiza.
Sawa.
Shikamoo Binyamkuti.
Shikamoo Binyamkuti.
Nikuahidi tu, ondoa shaka kuhusu mimi.
Pangusa.
Pangusa. Hivi kakaangu, wewe mgeni katika kijiji hichi eh?
Yes, of course.
Ah, ndo maana. Sasa ungetakiwa uulize kwanza wenyeji, yani wakufahamishe vizuri. Umeona kakaangu? Yaani hapo ulipoingia chaka bovu. Ah, shoga. Hebu mwambie kakaangu.
Hivi kakaangu, ushawahi kuugua UTI?
Hapana.
Kuna UTI sugu ambayo ni UTI njingo, ambayo kijiji kizima wanayo wadada hawa ni hawa malaya wawili. Utakuja kuambua magonjwa ambayo hujawahi kuumwa katika maisha yako. Tuseme haukutuona, ungetembea kwanza kaka. Kuna pisi zimenyooka tu, au unasemaje?
Kingine kakaangu, yani hawa mabinti hawa ni kama mafagio, ni wanafagia. Ukikaa vibaya babako, ukikaa vibaya mjomba, kibaya zaidi hata mdogo wako. Hawa wasiojua kuoga hawa.
Nziku, sipendi ukorofi wenu. Sina muda kugombana na mtu leo.
Moza, nyamaza. Nyie kenge nyinyi. Mwacheni huyu kama alivyo. Dilini na mimi.
Kaingia tembo.
Ah, wewe achana sisi tushughulishi bwana wewe.
Unaamua nini?
Hey, oya. Sikilizeni nyinyi. Msione nimekaa kimya hapa, mkajua sina maamuzi yoyote ya kuamua, sawa? Oya, mimi namba ujue. Mimi namba. Alafu mimi nikiona watu wanataka kugombana tu damu yangu inachemka. Acheni kupandisha maruani yangu aisee. Sijui mnanielewa? Ndamivuruga sasa hivi. Ah, wewe cheza. Oya, sikia. Nyinyi chezeni basi, baadaye tutazungumza.
Lakini usio kama umenitongoza.
Nimekuelewa. Lakini mbona kweli kama hapa nimekosea. Naona kuna vitu hivi. Ah, we, lazima nijipange upya.
Kikao hichi ni cha dharura. Kuna mambo nimeona yanaendelea hapa. Sasa nikiendelea kuyachekea chekea, nyinyi mtakuja kunipanda kichwani. Juzi mmepika chakula sijashiba. Jana nayo mmepika chakula sijashiba pia. Sasa nimeona leo hii niwahi kuliongea hili swala kabla usiku haujafika. Leo usiku anapika nani?
Ni mimi baba.
Ehe, sasa sikiliza kwa makini. So unalijua lile bakuli la kijani? Hakikisha linajaa chakula kwa ajili yangu. Ni hilo tu, sina lingine la ziada. Kwaherini, nimemaliza kikao.
Lakini Faza,
Vipi? Haujaelewa? Nimesema bakuli la kijani lijae chakula kwa ajili yangu. Nimemaliza.
sikia, ni kweli unachokisema ni sawa kwa sababu we ni mzai wetu. Lakini hebu fikiria, ukiwekewa chakula ambacho unakitaka, asilimia kubwa itakuwa inaenda kwako. Alafu sisi tupo wengi, hatuwezi kushiba baba.
Mimi hilo sijali kuhusu nyinyi mmeshiba au mjashiba. Kinachotakiwa ni mimi kwanza, baba yenu nishibe. Nyinyi watoto gani eh? Amuoni system ya dunia nzima inatakiwa baba kwanza ndo ashibe, watoto hata mkilala njaa hamna tatizo. Ila baba mimi sijui ni mnanidharau eh? Sasa nimesema hivi, nyinyi kuhusu kushiba mtajua wenyewe, ila ninachohitaji bakuli la kijani lijae. Question.
Hapana Faza, subiri kwanza, wala usitumie nguvu. Haya mambo yanaenda kimahesabu. Unajua katika mathematical diet nimegundua kwamba unga robo ni sawa na matonge 6 yenye ujazo wa mkono wako. Sasa hilo bakuli la kijani ambalo unalitaka linabeba kilo 1, lakini chakula ambacho tunanunua humu ndani na kula ni kilo 1.5. Sasa hii kilo 1.5, nusu iliyobaki divide by 16 people. Sasa
Wewe mambo ya kudivide mtajua wenyewe. Bakuli la kijani lijae. Maliza.
Mzee Magoti, unajua kuna muda unazingua. Yaani unatoa ratiba kuhusu msosi wakati hakuna hata siku moja uliotoa hela humu ndani tukala. Zaidi masisteri hawa wachange bukubuku, mablaza akijichanga, au mimi siku nimepiga mshindo ndo tunakula humu ndani. Unajua vitu vingine haukaa mzee.
Umeongea fakti sana malume. Dakika za mwisho mzee unazingua.
Nimesema hivi, bakuli la kijani lijae.
Sikiliza wewe mzee, tunakuheshimu. Tena tunakuheshimu kama baba. Ila hizo topic za msosi tunaloleta tutazinguana. Kwa sababu wewe umetutoa mjini, umetuleta huku kijijini, tunateseka. Tunaamua kutafuta ili mradi wewe ule, lakini bado hatuna sisi wajinga, unataka ushibe peke yako. Unataka tufe hapo? Unataka tufe? Umefanya uzembe wako, umetuzaa wengi, tumejaziana, familia inakushinda. Sasa mzee humu ndani tutauana. Nakwambia tutauana humu ndani. Wewe unasemaje?
Ndio. Kwa hiyo mnanipinga mimi ninachoongea? Ndio. Sasa kudadadeki, nimesema hivi, bakuli la kijani lijae. Na sisi tumesema hivi, kula ya deki, bakuli la kijani lijae. Aise, mimi nitakuja kuua mtu humu ndani. Na sisi humu ndani tutakuja kuua mtu. Nyinyi washenzi nyinyi. Nyinyi hamnijui vizuri eh?
Kwa hiyo baba, yani ndo naamua kabisa kukasirika kisa chakula. Huo ni aibu mbele ya watoto wako.
Wewe jambo la kutoshiba naona dogo. Jambo la kunyima chakula naona dogo. Mimi baba yenu ninaumia, sijashiba, nalalamika mbele yenu. Wewe unaliona dogo hili? Sasa nasemaje? Mtaama humu ndani. Ah, mtakuja kuwa baba na nyinyi. Si mnanionea kwa vile mpo wengi. Sawa. Nawapeleka polisi wote.
Nawapeleka polisi.
Lakini baba, ni uzembe wako mwenyewe.
Mmemwona niita mimi mzembe? Mbona niita mimi mzembe? Piga na viatu.
Nitakupiga na viatu pia.
Ni kweli wanangu. Sawa. Tutakutana. Si mpo wengi? Haina noma. Dunia ni duara tu.
Allah! Allah! Allah!
Mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa hiki kijiji. Nataka kujua mambo mawili au moja. Una taarifa ya ujio wa familia ya mzee Kicheche?
Taarifa mimi ninayo. Maana yule bwana baada ya kufika tu alikuja mpaka nyumbani kwangu. Lakini pia hakuja bure. Yalampa hivi viumbe vitatu. Akasema bana ka 3,000 aka hapa mwenyekiti angalau ndavuye gusia ni jioni tu ya leo nimetoka kusaga.
Sasa mwenyekiti, nisikilize kwa makini. Wakati naenda kuhemea kuni, naangalia mbele na mkuta kijana wa kijijini kwetu na binti wa familia ya Kicheche. Amevaa kinguo kimebana, humu kuko wazi na suruali. Ha? Anataka kutuharibia maadili ya kijiji chetu. Ninakwenda tena mbele kidogo na mkuta mtoto wa mzee Kicheche wa kiume na mabinti zetu wa kijijini. Anataka kutuletea ukimwi. Sasa nisikilize mwenyekiti. Kama umeshindwa, kwa sababu hayo mamlaka nimekupa mimi Nyamikuti, na kama unayashindwa hayo madaraka, nirudishie madaraka yangu mimi mwenyewe Nyamikuti.
Ubonye uruzi rurahoreye. Umenye ihefu ni kule.
Ngahwe
None biroba nte.
nona nincho.
None biroba nte.
Za saizi.
Poa. Stop. Hii kadoli.
Manyua anatisha.
Kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula asikose, kushoto kuna Habiba, kulia Zai kama wote. Kwenye safari ya bichi, beba pesa akiba zako, akikuacha unachukua bodaboda. Mambo.
Mungu amekupendelea, amekupa wengine hawana. Vitu vimejitenga tenga na sotumi nyama nyama. Kombo chako kadogo, mimi ndo nazidi kung'ang'ana. Kijiji kinipige kiniue, kuachana nawe hakuna. Nilisema sitopenda, kwa sasa nimependa tena. Kiufupi nimeshajipata, sitoumizwa tena. Nishafuga hadi rasta, nyama sili tena. Za majani zinatosha. Tu enjoy mama.
Hebu piga kama na verse moja vya mwisho.
Umeshakubali wewe. Nitakuoa kimya kimya, wapambe siwataki. Kikubwa kwangu ni nusura, sifa zao sizitaki. Tutapiga picha ila wala hatutoposti. Tuone machawa wa kijiji kitu gani atakomenti.
Sasa hapo ndo ulipoyakanyaga. Yaani mwanzoni umeenda fresh, lakini mwisho wa siku umeyatimba.
Sija ya kanyaga. Labda nijitambulishe. Naitwa Dibwela. Mimi ndo tajiri wa mabinti wazuri hapa kijijini. Ukitembea na mimi umetembea na kijiji. Maana yake mimi ni kijiji kizima. Nilivyokuona tu najua wazi wewe ni mwanamke tofauti, kwa sababu mabinti wa kijiji hiki mavazi yao ni vijola na kanga tena zilizotoboka, lakini mavazi yako ni tofauti na wao. Hivyo basi kuwa na mimi ili upate kufurahia mali za kwenye kijiji. Karibu kwenye utawala wangu.
Uona nichukuliaje mwanangu?
Bungu bungu.
Sikia. Umetoka huko ulikotoka, afu unakuja unaniambiambia tu masongi kiboya boya. Uona niona nimevaa sketi hapa?
Umevaa pensi.
Nimevaa pensi eh? Kwa mimi na wewe kodi yetu ipi?
Moja.
Kodi moja. Mwanangu, nitakutia bichwa. Msela nondo nitakutia bichwa uzime siku mbili bila kuamka, ushasikia? Sikiliza. Na nimekubali kufanyaje? Nisikilize. Usinione nimetuna tuna maziwa mwanangu, ukajua maziwa kanifanyisha na mshangazi. Haya maputo tu, haya nini?
Maputo.
Haya nini?
Maputo. Nimesimama. Nani?
Ushawahi kupiga mbizi? Eh? Oya mwanangu, nitakuzamisha afu uogelee. Sawa?
Hivi unajua historia ya kisima?
Usiniambie mambo kama hayo, ushasikia?
Nataka nikueleze historia ya hiki kisima. Nisikilize. Hiki kisima kina chunusi. Na sifa ya chunusi huwa anapenda damu. Wana kijiji wengi wameshakufa. Na hiki kisima hairuhusiwi mtu kuja kuchota maji peke yako, hususan kwa nyinyi wanawake. Nilivyoona hivyo nimeamua kuja kukwambia. Mimi kosa langu kuja kukwambia kuna chunusi.
Mimi sio mwanamke. Usinifananishe na shangazi, sawa eh?
Kwa hiyo shangazi.
Sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho. Kwanza mambo ya kofia.
Chukua.
Sema.
Wewe ni mwanamke au ni mwanaume?
Wewe unaonaje?
Mimi sioni vizuri.
Haoni vizuri eh? Sasa pumbavu zako utaona. Iwe mwanzo na mwisho.
Basi naona wewe ni kodi.
Usitete dharau. Sawa eh?
Ya.
Ah, potea. Potea.
Napotea.
Chezesha.
Ya, fresh.
Toka mwanangu, chekecha.
Sawa, ila nikuombe kitu. Usimwambie mtu yote kama umenipiga, na mimi sitomwambia mtu kuwa umenipiga. Naitwa Dibwela. Dada anapiga vibaya huyo. Huko kuvagaa vagaa. Nimevagaa kwa jike dume. Nabaki tu nalia, sijui nini niseme. Mwili umeganda kama nimepigwa na shoti za umeme. Acha tu niende nikachuliwe na ule demu wangu mwenye komo. Bungu bungu jamani.
Mjukuu wangu, unalia nini? Eh? Kinachokuliza nini mjukuu wangu? Eh? Unalia nini?
Bibi, kwani mimi na kasoro gani bibi?
Hauna kasoro mjukuu wangu.
Ni mwaka sasa umeisha, yaani mimi sitongozwi hata na mwanaume yeyote.
Sasa ndio unalia? Eh? Hivyo si vitu vya kawaida mjukuu wangu. Eh? Na muda pia bado haujafikia. Utakapofikia mjukuu wangu, atakuja mwanamume, atakutongoza, atakuoa. Usilie mjukuu wangu.
Sasa bibi, angalia muda utafika lini? Mimi nazidi kuwa mtu mzima, mimi na miaka 36 sasa, sijapata hata mchumba bibi. Mimi nitazeekea hapa nyumbani kwako, mimi sitaki.
Hakuna kitu rahisi mjukuu wangu.
Hapana bibi, mimi najisikia vibaya. Mbona wasichana wengine wanatongoza? Mimi na tofauti gani na wao?
Hebu usilie mjukuu wangu. Eh? Hebu angalia jinsi ulivyopendeza. Umepaka wanja mzuri, umepaka lipstick yako nzuri, umevaa kipini cha pua. Eleni, hebu ringa kwanza mjukuu wangu. Unajua wewe mzuri mzuri. Hebu ringa kwanza. Cheka kwanza kidogo. Sasa je? Nami pia mjukuu wangu nasikia raha.
Allah! Allah!